Hello, karibuni tena katika chaneli yangu ya mapishi Najla's Kitchen. Sote tunajua kuwa chakula ni dawa. Basi leo tutazungumzia faida za tangawizi katika miili yetu sisi wanadamu. Ina faida nyingi mno, ikiwemo hizi 10 nitakazoziorodhesha hapa. Basi ikiwa wewe ni mgeni hapa, tafadhali na kuomba usiache kusubscribe, inasaidia sana ukuaji wa chaneli yangu, na pia usiache kulike na pia kuna comment yako nzuri hapo chini. Na ikiwa utahitaji video zaidi kama hizi, tafadhali pia nakuomba uniachie comment yako hapo chini ili nipate kujua. Karibuni sana tujifunze jikoni kwangu. Naam, huwa inashangaza sana ninapotafakari ukuu wa Mungu kwa namna ambayo ametupa mimea mbalimbali muhimu kwa ajili ya afya zetu. Maelezo yafuatayo kuhusu tangawizi yatakupa wewe ujuzi wa mimea mingine wa kiasili usio na madhara ya kikemikali na kukusaidia mwili wako kuwa na afya nzuri na ya kupendeza. Basi moja kwa moja tuende tuangalie kazi 10 ya tangawizi katika miili yetu sisi wanadamu. Mojawapo ni kuwa huondoa sumu mwilini haraka sana. Ya pili ikiwemo kuwa huua bakteria wa aina nyingi katika miili yetu. Ya tatu huondoa uvimbe uliopo katika miili sehemu yoyote ile. Ya nne huondoa msongamano mapafuni. Ya tano vile vile huua virusi vya homa. Ya sita huzuia damu kuganda. Ya saba husafisha utumbo mpana, na ya nane vile vile huondoa gesi tumboni kirahisi sana. Ya tisa husaidia mfumo wa upumuaji na kutuliza dalili za pumu. Mwisho kabisa huimarisha afya ya figo. Kwa hili somo letu la leo, hapa ndiyo tamati yake. Hope mumependa somo hili na nyinyi mtafanyia kazi. Ikiwa wewe ni mgeni hapa, tafadhali sana na kuomba usiache kusubscribe pamoja na kulike na kunachia comment yako nzuri hapo chini na kugusa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu zinazokuja hapa kila wiki. Na ikiwa hujanifollow katika social media zangu Facebook na Instagram, kote natumia Najla's Kitchen. Asanteni na kwaherini, na ninawatakia siku njema.